Mambo vipi Tanzania, mambo vipi Rukwa? Tunapatikana Tanzania, yani wanakuambia manispaa Sumbawanga mjini ndio nyumbani. Nimekutana na mtu mkubwa sana. Huyu mtu nimemtafuta sana kwa tochi, kwa bahati mbaya au nzuri nilikuwa simpati kwa wakati, lakini Mungu amejalia tumekutana naye na amekuwa na muda kabisa, kwa sababu simu zake nyingi hazipokelewagi. Huyu anaitwa Big Suma, lakini atajielezea yeye vizuri kabisa na atatupa nini siri ya mafanikio, kwa sababu ni star ambaye anakaa nyanda za juu kusini mwa Tanzania, kitu ambacho sio chepesi na sio kirahisi rahisi, lakini ana survive maisha ya huku. Angekuwa ni mwingine, angekuwa Dar es Salaam na kutafuta maisha mengine mikoa mikubwa mikubwa. Langu jina naitwa Alex Philemon, CEO wa Lwiche Media. Twende kwake. Kwa majina unaitwa nani? Kwanza majina halisia mbali na Big Suma.
Kwa majina halisia mama yangu aliniita jina la Ivan kwa sababu inawezekana mimi ni mtoto ambaye ni wa bahati.
Okay.
Kwa sababu ni mtoto ambaye alikuwa ananipenda sana na ni mtoto inawezekana nilimsumbua sana nikiwa tumboni, kwa akasema bora mimi niwe ni gift, zawadi.
Okay.
Kwa akanipa hilo jina na akaniita hivyo, lakini hapa katikati katika makuzi wanasema na utafutaji tunakutana na majina mengi. Kuna mwingine atakuita bro, mwingine atakuita hivi, kuna majina ya ugali, kuna majina ya kazi. Kwenye maisha ndivyo mambo yanavyokwenda siku zote.
Okay.
Yeah.
Hongera sana, tumekutambua kwa jina lako asilia, lakini pia Big Suma lilikujaje kujaje?
Unajua kwenye maisha kuna pahala pengi tunapita, na tukishakuwa tunapita kwenye hizo sehemu, kuna wakati tuna focus na vitu vingi na tunakutana na watu wengi, umenielewa?
Naam. Okay. Okay. Naam.
Big Suma mdogo wangu alinipa, mdogo wangu Simon Manyika aliniambia, bwana, naona kama wewe ni mkubwa sana, kuna mtu natamani nikuite Big Suma kwa sababu naona lina sound vizuri.
Okay. Okay.
Basi kwa sababu amesema yeye, mimi ni nani nisipokee, kwa sababu analitengeneza kuwa jina la ugali.
Okay, Simon Yusuf Manyika.
Safi Manyika, umeona kubwa, na lenyewe limekuwa kubwa kwa sababu ni of course.
Okay, yeah. Okay, sana. Mtu mkubwa sana alikupa jina kubwa. Kubwa kama yeye, yes.
Kwa hiyo tuko kwenye michakato hiyo, nadhani likatokea hilo jina. Ni miaka mingi, lakini tunaendelea kuliboresha taratibu ili iwe katika wanasema title nzuri.
Okay.
Yeah, of course.
Umekuwa star ghafla. Ipi siri ya mafanikio? Maana nyanda za juu kusini mwa Tanzania mpaka uwe superstar uanze kufuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii huwa ni ngumu sana, lakini wewe imekuwa ni rahisi sana na watu wanakuzingatia. Siri ya mafanikio ni ipi?
Kwanza kuna kitu kimoja watu wengi hawajifunzi, upendo.
Upendo.
Yeah. Unajua kwenye maisha kuna vitu viwili ukivifanya ni rahisi sana kuwasogelea watu.
Naam.
Kuna upendo, kuna Mungu. Mungu anakufundisha uwe na hofu.
Okay.
Mimi nina hofu na kila mtu ambaye niko naye karibu, na kila mtu ninayemuona karibu yangu namuona, najiona mimi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo siwezi kuwa tofauti na mtu yoyote. Sijachukulia jina langu ni sababu ya mimi kuwa mtu fulani, kwa sababu mwisho wa siku unapomzungumzia Big Suma ni founder, kitu kikubwa na ni watu wengi.
Sawa sawa. Kubwa sana.
Huyo mtazamaji ambaye ananitazama saa hizi, bila yeye kunifuatilia mimi nisingekuwa Big Suma.
Okay.
Kwa maana yeye ndio chachu ya mimi kuwa mtu mkubwa.
Okay.
Kwa sasa yeye ana thamani kubwa sana kwangu kuliko
Yoyote. Yes.
mimi.
Ndio.
Maanake nikimpuuza yeye mimi siwezi kuwa mimi ambaye jina langu limekuwa kubwa.
Sawa.
So umenielewa?
Hongera sana. Naam.
Kwa hiyo na hofu na Mwenyezi Mungu alafu na upendo na kila mtu aliyenizunguka, ndio maana watu wengi wanakuwa karibu na mimi kwa sababu nina share nao vitu vingi, ninakula nao vitu vingi, tunazungumza mazungumzo mengi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni rahisi sana kuwa public, kwa sababu kwenye hata mambo ya kijamii ni rahisi sana mimi kushiriki, kwa sababu sijajiweka kwenye engo ya kusema mimi ni mtu fulani basi natakiwa nikae sehemu fulani.
Okay.
Hapana, kila mtu kwangu ni mtu muhimu.
Okay. Nimekuwa nikikufuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii hususani kwenye YouTube, lakini pia TikTok, Facebook na Instagram. Kuna clip moja niliona nadhani YouTube Ulizungumza nadhani ilikuwa ni majira ya mchana, lakini mpaka kufikia mchana wa saa 6 mpaka kufikia saa 10 ukawa wengi wamekutazama, watu zaidi ya 1000 ndani ya muda mfupi.
Yeah.
Sasa nikawa najiuliza anatumia njia gani mpaka watu wanamzingatia? Hilo nitaka kujua kwanza.
Ukweli.
Ukweli.
Ukweli. Yaani unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hizi habari tunavyozifanya tunajitahidi sana kwenda kwenye ukweli.
Okay.
Iwe michezo, siasa, maisha, sanaa, inahitaji ukweli. Alafu kwa bahati nzuri sasa nchi yetu iko wazi na nchi yetu ina uhuru wa kutosha.
Yes.
Unaona, tunachoshukuru Mungu alivyoingia Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mimi waga nasema Mwenyezi Mungu amsaidie na ampe moyo. Alifungua vyombo vya habari, kavipa uhuru wa kutosha.
kavipa uhuru,
Kikubwa tu usiende taratibu, usiende tofauti na taratibu zetu za Kiafrika na tulizojiwekea Tanzania. Usitukane, usizalilishe nchi. Kwa sababu hata ukizalilisha nchi hamna faida utakayoipata.
Yes.
Zaidi ya kujizalilisha mwenyewe.
Mwenyewe.
Ni sawasawa na utoke nje ukiwa bila nguo. Usifikiri kwamba unaweza ukamzalilisha mkeo. Inawezekana, lakini ukajizalilisha wewe Kwa hiyo tunachokilinda kwanza ni tamaduni zetu Afrika, Tanzania.
Wewe mwenyewe.
Tunatakiwa tuwaletee maudhui ambayo wao watashiba na maudhui ya ukweli.
Ndio.
Sumenea, kwenye kupongeza tutapongeza, kwenye kukosoa tutakosoa, na kwenye kurekebisha tutarekebisha, kwa sababu ndio utaratibu wa vyombo vya habari na mitandao. Sasa kibaya zaidi, watu wengi wamekuwa wakitumia mitandao tofauti na sisi tunavyoielewa.
Na
Mitandao inatakiwa kuwa chachu kwa nchi kukua, kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Na lakini wakati tunaendelea kumalizia, juzi kati hapa tulimshuhudia Diamond akiwa na Ommy Dimpoz na Jux kwenye gari. Akawa anahamasisha vijana waache kulalamika, wafanye kazi. Wewe ile uliichukuliaje?
Unajua kuna vitu watu wanachukulia positive na negative. Unajua mtu akikwambia wewe ni mpumbavu, I'm very sorry wa Tanzania, unatakiwa kujiuliza. Na ukikosa majibu unatakiwa umfuate, umuulize kwa nini ulisema vile?
Kwa nini ulisema
Inawezekana kuna pahala unapelea. Sasa kwa akili ya kibinadamu ukiwa peke yako unahisi kila kitu kiko sawa.
Kiko sawa.
Si umeelewa vizuri? Natural iko hivyo. Hata ukitaka kuendeleza familia yako, huwezi ukapata watoto, mke, umekaa. Yani hiyo familia wewe utaifanyeje?
Hapo ni changamoto.
Yani ina maana tufanye nini? Kazi.
Fanye kazi.
Kulalamika hiyo ni kitu ambacho ni natural tu, iko hivyo dunia nzima. Mtu kulalamika ni kawaida. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Hii nchi ya Tanzania, mi huwaga nasema kauli moja. Hakuna mwenye nchi na hakuna abiria. Na nchi ya Tanzania ilipofikia hatutaki abiria. Tunatakiwa tupambane kwa pamoja.